Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho nchini Tanzania ama Azam Sports Federation Cup ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huo utakwenda kuchezwa majira ya saa 9:30 alasiri katika uwanja wa CCM Kirumba uliopo Mwanza. Safari hii klabu ya soka ya Simba ama Yanga lazima iweze kupata ushindi ili iweze kufuzu hatua ya fainali, na fainali mmojawapo atakwenda kukutana na mshindi kati ya Coastal Union ya Tanga dhidi ya Azam Football Club, na fainali itakwenda kuchezwa katika uwanja wa Shamrabedi uliopo jijini Arusha. Kuelekea katika mchezo huu wa Simba Sports Club na Yanga Sports Club, ni mchezo ambao unazikutanisha timu ambazo zinafanya vizuri katika ligi kuu ya Tanzania, yani ligi kuu ya NBC. Lakini kuelekea katika mchezo huu, mara ya mwisho Simba na Yanga kukutana katika kombe hili la Azam Sports Federation Cup ilikuwa ni mnamo mwaka 2020 2021, ambapo klabu ya soka ya Simba ilifanikiwa kuibuka na ushindi ukiwa ni mchezo wa fainali wa kombe hili la Azam, ambapo goli la Simba lilifungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Tadeo Lwanga. Lakini kwa upande mwingine, mara ya mwisho tena klabu ya soka ya Simba na Yanga kukutana katika kombe la ligi kuu ya NBC msimu huu wamekutana mara mbili na hamna aliyeonyesha ubabe kati ya kocha Mohamed Nasreddine Nabi pamoja na Pablo Franco Martini, hawajawahi kufungana kunako Simba na Yanga walivyokutana. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, hebu nenda eneo la comment ka comment kama unaamini klabu ya soka ya Simba itashinda, nenda eneo la comment ka comment kama unaamini klabu ya soka Yanga itashinda, nenda eneo la comment ka comment, na kama unaamini Yanga itashinda basi usiache kulike video hii, na kama unaamini klabu ya soka ya Simba itashinda usiache kulike video hii. Nenda eneo la kulike video hii, ka like video hii. Kuelekea katika mchezo wa Simba na Yanga Sports Club, kupitia kocha Pablo Franco Martini ameweza kuthibitisha kwamba katika kikosi chake atakwenda kumkosa golikipa Aishi Manula ambaye aliumia vidole, atakwenda kumkosa mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude aliyeachwa da, atakwenda kumkosa mchezaji Clatous Chota Chama ambaye ameweza kurejea nchini kwao Zambia, bila kusahau kocha anaofahamika kwa jina Pablo Franco Martini ameweza kuthibitisha kwamba atakwenda kumkosa Hassan Dilunga Saleh, bila kumsahau team captain John Raphael Bocco. Sasa hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kimetangazwa na kocha Pablo Franco Martini, ambapo kikosi hiki kitakwenda kuanza dhidi ya Yanga Sports Club. Tukienda kuanzia kama kawaida, golini atakwenda kusimama Beno Kakolanya. Beno Kakolanya ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha Simba, ni golikipa namba 2 kutokana na Aishi Salum Manula kuumia. Kwa hiyo Beno Kakolanya atakwenda kusimama kwenye lango la Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa mabeki wa nne wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu kocha atakuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao anapenda kuutumia, basi fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe. Shomari Salum Kapombe atakwenda kusimama fullback namba 2, lakini namba 3 atakwenda kusimama Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 atakwenda kusimama mchezaji Joash Acheni Onyango, huku namba 5 atakwenda kusimama mchezaji Henock Inonga Bakavarane. Hao ndio mabeki wanne wa klabu ya soka ya Simba ambao watakuwa na kazi kubwa ya kumlinda Beno Kakolanya. Lakini viungo wa juu wa klabu ya soka ya Simba, nambari 6 atakwenda kusimama Sadio Kanouté, na namba 8 box to box midfielder atakwenda kusimama Mzamiru Yasini Selemba. Lakini kwa upande wa viungo wa juu wa klabu ya soka ya Simba, nambari 11 atakwenda kusimama mchezaji Pape Ousmane Sakho, huku nambari 10 atakwenda kusimama mchezaji Larry Kamucha Chabwalia, na namba 7 atakwenda kusimama Kibu Dennis Kibudi, miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wanafanya vizuri katika kikosi Cha Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa striker wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kusimama ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu Animo. Animo Mugalu atakwenda kusimama namba 9, miongoni mwa mastrika ambao wanajua kupooza mpira na kuizuia ile mipira. Ni mchezaji ambaye anajua kutengeneza kweli, ni mchezaji mzuri katika nafasi ile ya ushambuliaji. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba dhidi ya Yanga. Nenda eneo la comment kwa kikosi hiki. Je, mnyama ataweza kufurukuta mbele ya Yanga Sports Club? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.